Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
And the Oscar goes to Brendan Fraser. The Whale.
Mimi Mbunda BM, karibu sana kwenye ripoti za burudani. Usiku wa kuamkia jana tarehe 12 zilifanyika tuzo za filamu duniani ambazo zinajulikana kwa jina la Oscar Academy Awards, na katika tuzo hizo kuna mengi yaliyoweza kutokea, lakini gumzo ni pamoja ya mwanadada mwanamuziki kutokea nchini Afrika Tems na lile vazi lake ambalo lilileta gumzo kwenye red carpet, vazi fulani hivi jeupe na linakuwa lina kama mabawa hivi. Wengine wakasema huenda akawa amewaziba watu wengine ambao wamefika siku hiyo katika tuzo hizo. Sasa mengi yaliweza kutokea, ambapo tuzo hizi kwa mwaka huu aliyekuwa na host ni comedian ambaye pia ni host wa kipindi ambaye ni Jimmy Kimmel. Sasa huyu ni host wa kipindi cha Jimmy Kimmel Live kutoka nchini Marekani, na niko hapa kwa ajili ya kukupa list ama orodha ya wale washindi wa tuzo za Oscar Academy Awards kwa mwaka 2023, ambapo mwamba Brendan Fraser ameshinda kama msanii bora wa kiume katika movie ya The Whale, lakini Jamie Lee Curtis yeye amekuwa best supporting actress katika movie ya Everything All at Once, lakini Daniel Kwan best director naye kutokea movie ya Everything Everywhere at Once. Best original screenplay ni movie ya Everything Everywhere at Once. Best costume design Black Panther na Lut Carter ndiye ambaye alitengeneza hizi. Best film editing Everything Everywhere at Once tena. Best actress ni Michelle Yeoh ambaye yeye alicheza katika movie ya Everything Everywhere at Once. Lakini best original score ni All Quiet in Western Front, Daniel Scheinert yeye akiwa ameshinda tuzo ya best director katika movie ya Everything Everywhere at Once. Avatar The Way of Water imeshinda tuzo ya best visual effect, lakini best makeup and hair styling movie ya The Whale ikiwa imeshikilia tuzo hiyo. Best documentary features tuzo hiyo imeenda kwa Navalny. Best picture ni movie ya Everything Everywhere at Once. Best original song hii ni Naatu Naatu. Best adapted screenplay ni movie ya Woman Talking. Best cinematography All Quiet in Western Front. Best animated short film ni The Boy, The Mole, The Fox and the Horse. Best documentary katika kipengele cha short subject The Elephant Whispers imeshinda hapo. Lakini best supporting character ni Ke Huy Quan ambaye yeye ameshinda kutokea kwenye movie ya Everything Everywhere at Once. Best animated feature ni Guillermo del Toro's Pinocchio. Best international feature film ni All Quiet on a Western Front. Best production design ni movie tena hiyo hiyo ya All Quiet on the Western Front. Lakini live action short film An Irish Goodbye. Best sound imeshinda Top Gun Maverick. Na kwa maana hiyo sasa, manake movie ambayo imechukua tuzo nyingi mpaka siku ya jana, kwa maana kwenye tuzo za Oscars Academy Awards ni Everything Everywhere at Once ambayo hii imeondoka na jumla ya tuzo 8. Sasa hii movie ni movie ambayo iliachiwa mwaka 2022 Machi 25, na director wa movie ni Daniel Kwan, Daniel Scheinert, na tayari imekwisha chukua tuzo nyingi za Oscar. Box office tayari imekwisha uza dola za Kimarekani milioni 107.4, na ndio movie ambayo imeondoka na tuzo nyingi zaidi kwenye tuzo za Oscar usiku wa kuamkia jana. Mimi naitwa Mbonda BM, ripoti za kimataifa kuhusu Oscar Awards ndio hizo nimemaliza. Till next up, hii ni Mwananchi Digital.